Wamekatwa na mapanga na kundi la watu wanaosadikika kuwa ni wakulima katika kijiji cha Mhalaka, kata ya Doma, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro.
Jana majira kama saa ngapi, saa 6 hivi ya mchana, tukaja kunywesha ng'ombe mtoni hapa kijiji cha Maraka. Ikatokea kikundi cha watu ambaye inaongozwa na mwenyekiti. Ndipo hapo ndio wamezuia ng'ombe, wakaanza kutufukuza, anataka kutupiga. Na ndipo na huyu kijana hapa wakaanza wakatufukuza, wakatufukuza, wakatushindwa kutukamata, wakarudi wakasema, mwenyekiti kwa tamko lake mwenyewe akatoa tamko akasema hivi, acheni nao wachungaji kwa sababu hatuwezi kuwakamata, turudini tukakatekate ng'ombe. Ndipo hapo tukasogea pembeni kidogo, tukaangalia ng'ombe zinafekwa fekwa. Mpaka sasa hivi hapa kuna ng'ombe zingine ambazo hazijaonekana mpaka kwa sasa. Watoto hao wanalia nyumbani mpaka sasa hivi hapa. Ambaye ng'ombe ambaye zilizofekwa hapa ni ng'ombe, zipo ng'ombe 7, zingine 6 zipo nyumbani zinalala sasa hivi. Hao wametembea kidogo kidogo ndio mpaka wamefika nyumbani.
Mimi ni mchungi wa ng'ombe, nimekutokea jana mida ya saa 6 kunywesha maji. Kunywesha maji. Kunywesha maji na swaga ng'ombe, nikakutana na migambo, akanambiaje, nani kakwambia ulete ng'ombe huku? Akasema sisi tunaleta tunanywesha tu tunatoka. Wakaanzangu wakakimbia, nikakamatwa mimi, nikaanza kupigwa malungu. Nikaanza kupigwa malungu. Wakanambia wewe utatutambua leo mpaka tunakuua.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo mimi kunipiga piga, wamenipokonya nguo, inabidi nikimbie. Kapata upenyo nikakimbia, niko uchi, sina nguo hata moja. Kakimbia kwenda mbele huko nikakutana na wenzangu tena nikarudi. Kurudi tunakuta hamna hata mtu hata mmoja kwenye ng'ombe. Ndio tunaona ng'ombe zimejeruhiwa. Hamna mtu hata mmoja kwenye ng'ombe. Basi wakaja jeshi la polisi na mabosi zangu wakawa wamefika. Basi tukaendelea kukusanya kusanya ng'ombe ambazo zipo.
Wakulima wamevamia mifugo eneo la Maraka. Nikaanza kutoka kule jana nilikuwa Morogoro. Nikapanda pikipiki nikaja mpaka sehemu ya tukio. Bahati nzuri tukaja tukaikuta jeshi la polisi wameshafika sehemu ya tukio. Tukaanza kushirikiana nao, ikasemekana kwamba kwa sababu sisi tuliwakuta wale wananchi wameshaondoka, lakini inasemekana kwamba mwenyekiti ndio anaongoza msafara. Tukaanza tukawakuta ng'ombe zikateketezwa sehemu ambayo ni kifuko cha kunywa maji. Tukaanza tukawaita bwana yule mheshimiwa serikali, yule mkuu wa kituo akajaribu kuwasiliana nao, yule mwenyekiti wa kijiji akasema kwamba siwezi nikaja hapo. Kwa kweli tukio hili hatujawahi kuona wananchi ambao wanateketeza mali za watu, kwa sababu hiki ni chakula kwa mtu yoyote. Basi tukaanza tukaikusanya zile ng'ombe, jumla tukapata ng'ombe 7. Lakini ambao uliokatwa kwatwa ambao zipo nyumbani ni jumla ng'ombe 13. Lakini tunachoshukuru, tunashukuru serikali yetu wametusaidia mpaka asubuhi. Kwa hiyo hiki kitendo sisi tunashangaa kwa sababu hiki ni chakula kwa kila binadamu. Hata yule mwenyekiti hatujui yeye kawaza nini mpaka anafika hatua hivi anafeka mali za watu. Hiki ni chakula, hata yeye mwenyewe kitaka anaweza kauziwa naye mboga, hatujajua mpaka sasa hivi. Ila kwanza tunashukuru kwanza jeshi la serikali wametusaidia, jeshi la polisi ya mkoa wetu wa Morogoro kwa kweli wametujalisha, wametuwekea ulinzi. Tunashukuru kwanza kwa hilo, hilo tunaipongeza. Kwa hiyo sisi hapa tunajitahidi sasa hivi hapa kuangalia mwafaka kwa hizi mifugo, kwa sababu tayari ni hasara kubwa, mwenyewe anasomeshea watoto, lakini sisi tunaachia serikali afanye kazi yao. Kwa hiyo ni hivyo mheshimiwa.
Tumefanikiwa kuzungumza kwa simu na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Alex Mukama. Hapa anaelezea.
Ni wakulima, nafikiri itakuwa sio sawa. Kilichopo ni kwa hawa ni wahalifu ambao kimsingi tunawasaka.
Jana mida ya jioni wanasema ng'ombe 13 kwenye eneo la tukio pale tumelikagua, ng'ombe 13 walijeruhiwa kwenye maeneo mbalimbali ya miili ya mifugo hiyo, na watu ambao wanasema wamejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo nawaita kama wahalifu, na singependa kuwaita kama vile wakulima, kwa sababu sasa hivi tunachokifanya sasa ni kufanya uchunguzi, na nimesema hili hawa ni wahalifu. Tumefanya uchunguzi ni nani hasa ambaye ame organize hilo jambo na nani amehusika, kusudi upelelezi wetu ndio utakaotusaidia nani ambaye anastahili kukamatwa kusudi aweze kuona mkono wa sheria. Lakini vinginevyo sasa hivi ni haraka sana kukurupuka nalo, lakini tulichofanya ni kuwekeza kwenye upelelezi, kuwajua na kuwatambua waliofanya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.